Jina langu ni Renata Mzanje kutoka kitengo cha mawasiliano na uhusiano kutoka katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Hii leo nipo katika jengo la bima, jengo ambalo linatoa huduma mbalimbali za kiafya, mahali ambapo wagonjwa wanaotumia bima mbalimbali zinatoka hapa. Kuyafahamu yale yanayofanyika katika jengo hili, tutaungana na Dr. Paul Shimba ambaye ni mkuu wa idara ya jengo la bima. Ni upi upekee wa huduma zitolewazo katika jengo hili? Karibu.
Upekee wake ni kwamba huduma karibu zote zinapatikana ndani ya jengo hili hili. Kama nilivyosema kwamba mgonjwa akifika basi ataonwa, atapokelewa, kwa kuna eneo la mapokezi, madaktari wapo, ataonwa ndani ya jengo hili hili. Akipelekwa maabara ni ndani ya jengo hili hili. Kama ni atahitaji vipimo vya radiolojia vipo ndani ya jengo hili hili. Pharmacy zipo hapa hapa. Kama analazwa atalazwa katika jengo hili hili. Kwa mgonjwa anaweza kaingia mpaka kutoka ni ndani ya jengo moja hili hili, kwa hahitaji kumove kwenda maeneo mengine ya hospitali.
Je, hali ya upatikanaji wa dawa ikoje?
Upatikanaji wa dawa kwa kweli umeongezeka sana. Serikali ilifanya maamuzi ya kuondoa zile fomu tulizokuwa tunaita form 2C ambazo wagonjwa walikuwa wanazitumia kwa ajili ya kwenda kuchukua dawa nje ya hospitali. Kwa hiyo tumeweza kustock vizuri hifadhi yetu ya dawa na mpaka sasa hivi upatikanaji ni asilimia 99.7. Kwa hiyo mara nyingi kwenye ripoti zetu karibu zote utakuta labda ni asilimia 0.4 ya wagonjwa ambao kimsingi wanacheleweshwa dawa hawakosi, kwa sababu hata pale ambapo dawa inakuwa haipo, hospitali huwa inachukua jukumu ya kwenda kuitafuta na kwenda kuja kumpatia yule mgonjwa. Kwa zile ambazo ni dawa za msingi ambazo tunaita essential medicine zinapatikana kwa zaidi ya asilimia 99. Kwa hiyo tumepunguza sana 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 malalamiko ambayo yanahusiana na ukosefu wa dawa.
Hayo ni kwa uchache tu kati ya mengi yanayofanyika katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Huduma bora ni kipaumbele chetu.